Mimi naitwa Kamishna Msaidizi wa Magereza Robert Masali, ni afisa mnadhimu katika ofisi ya magereza mkoa wa Dar es Salaam. Tuko hapa leo tarehe 22 katika maadhimisho ya miaka 64 ya Jeshi la Magereza Tanzania Bara. Tuko hapa katika matendo ya huruma katika hospitali ya Chanika Nguvu Kazi. Tumejikusanya maafisa na askari kutoka ofisi ya magereza mkoa wa Dar es Salaam, shirika la magereza Shima, katika kutoa matendo ya huruma kama nilivyosema katika miaka 64 ya Jeshi la Magereza tangu kuanzishwa. Kwa hiyo tumetoa zawadi mbalimbali kwa kina mama na watoto ambao wapo hapa katika hospitali ambao tayari tumesha donate, lakini vile vile maafisa na askari leo wanachangia damu. Wameguswa kama tendo la huruma, matendo katika jamii, wameshirikiana na jamii. Hivyo maafisa na askari kadhaa kutoka ofisi ya magereza mkoa wa Dar es Salaam pamoja na kama nilivyosema shirika la uzalishaji la magereza leo wako hapa Chanika kuchangia damu.
Napenda kulishukuru jeshi kwa kutupa nafasi kama hii ambayo iliona maono sisi tuwepo mahali hapa kwa ajili ya kuchangia huduma za kijamii. Tunaishukuru na washukuru wafanyakazi wenzangu kwa kujitoa na kwa mwitikio mkubwa kabisa walioonyesha, ambao imetusaidia leo kuja kuchangia damu katika kituo hiki cha afya Chanika kwa ajili ya kuokoa maisha ya mama na mtoto na hata jamii nyingine kwa ujumla, kama watu ambao wanaweza kupata ajali, damu pia inakuwa msaada. Na pia unapochangia damu ni sadaka hata kwa Mwenyezi Mungu, ni sadaka kubwa ambayo unachangia uhai wa binadamu mwenzako. Pia tunapenda kuwashukuru vyombo vya habari kwa kutupa hii nafasi na kujumuika pamoja na sisi, na pia kuhamasisha jamii nyingine kufika mahali hapa kwa ajili ya kuchangia damu na kutoa huduma nyingine za kijamii, kama ambavyo tumeonyesha matunda ya huruma kwa watoto, kwa mama. Pia tumetoa misaada mbalimbali ambayo pia itakuwa msaada na kwa jamii kwa ujumla katika eneo letu la Chanika.
Mimi kwa majina naitwa Bernadetta Mshima, ni mtaalamu wa maabara lakini ni lab manager katika kituo cha afya Chanika. Nilikuwa napenda sana kuwashukuru hawa wanajeshi wa maafisa magereza kwa ajili ya moyo wao wa kujitoa kwa ajili ya kusaidia mama na mtoto, kwa sababu kituo chetu kinahudumia wamama wengi sana ambao wana uhitaji wa damu mkubwa. Kwa hiyo tunashukuru magereza kwa kuliona hilo. Lakini pia nipende kutoa wito kwa wananchi wengine, makampuni, wizara nyingine tofauti kwa ajili ya mwitikio huu ambao wametoa kama mfano maafisa magereza. Kwa hiyo tunawakaribisha sana Chanika, karibuni, tuko siku zote. Kama kauli mbiu ya wizara inavyosema, changia damu okoa maisha, lakini pia tunapenda kusema huduma ya mama na mtoto inahitaji damu siku zote.
Kwa majina naitwa Koplo Luka, afisa usafirishaji magereza mkoa wa Dar es Salaam. Mimi nimeongozana na uongozi wangu wa jeshi la magereza upande wa mkoa wa Dar es Salaam kwa ajili ya kuja kuchangia damu, na mimi ni miongoni mwa maaskari ambao waliochangia damu kituo hiki cha Chanika. Swala la kuchangia damu ni swala muhimu sana kwenye hili taifa la Tanzania kwa ajili ya kuokoa wale wenzetu wanaopitia shida mbalimbali. Hivyo basi na mimi kupitia hilo nimeona ni vyema niwe mmojawapo wa kuchangia damu. Nimetoka kuchangia damu hapo dakika mbili zilizopita. Afya yangu iko vizuri, wala sijalegalega wala kutikisika. Niko timamu. Hata hapa kama mnavyoniona naweza nikaingia hata mission aina yote kama kiapo chetu kinavyosema, naweza ukaingia hata vitani. Kwa hiyo hata hapa nimetoa damu kusaidia raia, lakini vitani nasonga kama kawaida. Na kauli mbiu yetu hivyo inavyotuongoza kwa upande wa jeshi, kwamba jeshi wakati wa amani huwa tunasaidia raia, Na raia ndio hawa, na sisi tuko kwa ajili ya raia. Hata kiapo chetu kinasema tupo kwa ajili ya wananchi wetu.
Katika kuadhimisha miaka 64 ya Jeshi la Magereza, magereza mkoa wa Dar es Salaam na magereza yake, kwa maana gereza Ukonga, gereza Segerea, gereza Keko, gereza Wazo, kila kituo nilichokitaja kinafanya activity yake. Wengine wameenda Amana, wengine wameenda Temeke, wengine wameenda Mabwepande kufanya tukio kama hili. Kwa hiyo kule kuna wenzetu wa vituo kama nilivyotaja vya mkoa wa magereza, kama nilivyoyataja hayo magereza. Kila mmoja amewiwa, amechagua eneo lake. Sisi ndio tumechagua kuja hapa.